Good morning.
Good morning MCL. Good morning MCL. Ripoti, taarifa na habari fupi tunapita nazo muda huu. Good morning MCL. Taarifa ya hali ya hewa, viwango vya kubadili fedha, gazeti lako mtaani, historia inakamilishwa na matukio ya leo. Good morning MCL. Good morning MCL. Siku ya pili leo ya mwezi wa 11, Jumamosi tulivu kabisa na weekend ndo tumeshaianza tayari. Mimi bado naendelea na jukumu la kukupasha habari na taarifa chache zilizonifikia kwenye meza ya Morning MCL. Naitwa Innocent Mashauri. Karibu. Kutoka TMA, mamlaka husika ya masuala ya hali ya hewa Tanzania, taarifa iliyopo ni kama ifuatayo. Leo tarehe 2 ya mwezi wa 11 kwa jiji la Dar es Salaam kutakuwa na mvua nyepesi, mawingu na vipindi vya jua. Kiwango cha juu cha joto kwa jiji la Dar es Salaam kinatarajiwa kuwa ni nyuzi joto 32 na kitashuka mpaka nyuzi joto 23. Matarajio ya jua kuchomoza ilikuwa ni saa 11 na dakika 58 na mategemeo pia machweo itakuwa ni saa 12 na dakika 15. Tunategemea hivyo. Kuna mwelekeo wa msimu wa mvua za mwaka 2019-2020 na hii ni kwa kipindi cha Novemba 2019 hadi Aprili 2020. Mvua za wastani hadi juu ya wastani zinatarajiwa katika mkoa wa Kigoma na magharibi mwa mkoa wa Katavi pamoja na Rukwa, na mvua za juu ya wastani hadi wastani zinatarajiwa katika maeneo ya mikoa ya Tabora, Singida, Dodoma, Mbeya, Songwe, Iringa, Njombe, Lindi, Mtwara, kusini mwa pwani na mashariki mwa mikoa ya Rukwa, Katavi pamoja na Kigoma. Taarifa hii ina mwendelezo pia, so ni vyema kuifuatilia kila wakati. Wiki ya kwanza na wiki ya pili ya mwezi Novemba 2019 msimu huu utaanza kwa mikoa ya Singida na Dodoma na utaishia wiki ya pili na ya tatu mwezi Aprili 2020. Wakati Ruvuma na maeneo ya kusini mwa Morogoro ni wiki ya kwanza na wiki ya pili ya mwezi Novemba 2019, yani wiki hizi ambazo tuko nazo, na pia msimu huu utaisha kati ya wiki ya 4 ya mwezi Aprili na wiki ya kwanza ya mwezi Mei, na hii ni kwa mwaka 2020. Nimekamilisha na taarifa kutoka TMA, mamlaka ya hali ya hewa Tanzania. Kupitia website yetu ya Mwananchi ambayo ni www.mwananchi.co.tz utakutana na taarifa za zabuni. Taarifa hizi zinapatikana kwenye gazeti Mwananchi, lakini pia ukiamka na Morning MCL utakutana nazo pia. Karibu Tanzania Organization Dar es Salaam kuanzia jana tarehe 1 ya mwezi wa 11 na hii inaenda mpaka tarehe 8 ya mwezi wa 11 2019. Wametoa tangazo la zabuni. Nataka nikufahamishe kuna zabuni ya huduma ya chakula, zabuni ya madereva muda mfupi yani part time, lakini pia kuna zabuni ya afisa tehama na ubunifu ama IT and graphic designer ambaye ni part time pia, lakini pia kuna nafasi ya zabuni kwa msanifu wa ndani wa ofisi na matengenezo, interior designer. Kuhusu sifa na vigezo unaweza kupitia website yetu ya www.mwananchi.co.tz na ukaifahamu zabuni hii kwa kina, lakini pia ukafahamu sifa na vigezo ambavyo unatakiwa kuwa navyo ili uweze kufanikisha jambo hili. Kutoka DSE, Dar es Salaam Stock Exchange imetoa ripoti ya soko usiku wa jana ambapo total market capitalization ilifika milioni 19,756,060 ambayo ni sawa na dola 8,629. Lakini pia kiwango cha kubadili fedha bado ninacho leo kwenye Morning MCL. Euro inanunuliwa kwa shilingi 2578.38 na kuuzwa kwa shilingi 2605.9, wakati dola inanunuliwa kwa shilingi 2278.12 na inauzwa pia kwa shilingi 2300.91. Tukija upande wa Kenya, pesa ya Kenya itanunuliwa kwa shilingi 22.57 na kuuzwa kwa shilingi 22.75. Lakini pound yenyewe itanunuliwa kwa shilingi 2986.62 na itauzwa kwa shilingi 3017.64. Na hii ni ripoti kutoka DSE na viwango vya kubadili fedha. Baadhi ya habari ambazo zinapatikana katika magazeti yetu ya siku ya leo tarehe 2 ya mwezi wa 11 2019 kutoka kampuni ya Mwananchi ni pamoja na habari kutoka Moshi ambapo bendera za vyama vya Chadema na CCM katika jimbo la Moshi zilizokuwa zimewekwa katika barabara na mitaa mbalimbali zimeshushwa na mgambo na maofisa wa halmashauri jana Ijumaa Novemba mosi. Lakini pia kuna habari nyingine, chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimesema mgombea wake na mwenyekiti wa mtaa wa Muungano kata ya Goba jijini Dar es Salaam Saidi Mponda amekataliwa kupewa fomu kwa maelekezo kuwa zimechukuliwa na mgombea mwingine wa chama hicho Peter Urio. Hii ni habari ambayo inapatikana pia katika kurasa za magazeti yetu, unaweza ukapita na ukajionea habari hii kwa kina zaidi. Lakini pia Inspector General wa polisi nchini Tanzania IGP Simon Sirro yeye amemtaka kijana aliyemtishia mwenzake bastola kuripoti polisi baada ya kuonekana akifanya kitendo hicho katika picha za video zilizosambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii nchini.
Mbali na kuripoti, Sirro amesema anatakiwa kusalimisha silaha yake. Ni habari ambayo pia ina mwendelezo mzuri tu katika kurasa za magazeti yetu. Unaweza ukapata nakala yako, lakini pia unaweza ukasoma magazeti yetu kupitia e-paper ama kwa njia ya mtandao pia ukakutana nayo, na mwisho wa siku ukapata habari kamili kiurahisi zaidi. Leo kwenye meza ya Morning MCL tuko na taarifa pia kuhusiana na tips za afya, masuala ya kiafya. Nataka nikufahamishe kwenye weekend yako hii hapa asubuhi hii tulivu kabisa unatakiwa ufanye nini. Sasa kutokunywa maji ya kutosha unapofanya mazoezi kunaweza kukudhuru na kunaweza kusababisha uchovu, kupungua uwezo wa viungo vya mwili kufanya kazi kwa upatano, pamoja na misuli kukakamaa pia. Unapofanya mazoezi, kutokwa na jasho jingi ni hali ya kawaida, na hivyo inaweza kusababisha kiwango cha damu kupungua, na usipokunywa maji ili kurudisha kiasi unachopoteza, itakubidi moyo wako ufanye kazi kubwa zaidi ili kusukuma damu. Sasa inapendekezwa kwamba ili uepuke kuishiwa na maji mwilini, unapaswa kunywa maji kabla ya mazoezi, yani unapofanya mazoezi na baada ya kufanya mazoezi pia. Angalau dakika 30 zinatosha sana kufanya mazoezi kwa siku. Ni kuhusu maji, hakikisha kila siku unakunywa maji walau lita 1.5 au 2 pia itapendeza. Hizi ni tips katika meza ya Morning MCL. Kifungu cha 15 na 16, na hii ni kwa mujibu wa sheria ya makosa ya mtandao, ndicho kinachomshikilia Bwana Idris Sultan, comedian aliyefanya mzaa mmoja siku ya kumbukizi ya kuzaliwa kwa rais wa nchi Mheshimiwa John Magufuli. Sasa sakata bado linaendelea, bado nasi Morning MCL tumeona tuendelee nalo kukujuza jambo hili. Wakili wa kujitegemea Dr. Onesmo yamesema si sahihi kwa mchekeshaji huyo kuweka utani huo mtandaoni. Kosa hili ni la kuonywa tu, sababu hajaitumia kwa lengo baya. Morning MCL ikurudishe nyuma siku 3 kabla, ambapo Mheshimiwa Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, baada tu ya kutoa kauli ya kumuhitaji Idris, aliposti video fupi ambayo imefanywa na mchekeshaji mwingine Bwana Emmanuel Mgaya maarufu kama Masanja Mkandamizaji, video iliyomuonyesha akiitania picha ya Rais Magufuli. Sasa Mheshimiwa Makonda aliandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, naomba ni nukuu, alisema hili swala la maji nimeamua kukuachia mchungaji, sababu unaweza kusema umeshushiwa na Bwana, ila kwa upande wangu bado napenda kibarua changu, mwisho wa kunukuu. Kupitia neno la siku leo unaambiwa kopesha pesa ambayo hata isiporudi mambo yako hayataharibika na si vinginevyo. Usikopeshe pesa ambayo isiporudi utachanganyikiwa wewe. Naitwa Innocent Mashauri, ripota wa Morning MCL. Kila siku asubuhi na package kamili ya taarifa kutoka kwetu. Tunapatikana Twitter pia @Mwananchi News, @TheCitizenTZ na Mwanaspoti TZ pia. Good morning.
Subscribe MCL Digital.